Hello guys, welcome to Thee Chams Pod, which is our new baby, and it's due to public demand yenyu. Anyway, my name is Brenda Chepkosgei Bor. I am still a baby, age-wise. I live in Melbourne, but I was born and raised in Kenya. Uko LD tu, mi ni Mkale, my friend, Chemnandiat. So I was raised in LD. I studied in Moi Primary. I went to Hill School, Eldoret, and then I went to Moi University for my uni, where I studied a bachelor in linguistics, media and communication. Nimesoma soma msinione. So hizo ni huko hizo miaka za kitambo. So I studied, I studied, I studied. I jikazad way. Kidogo kidogo I got a job, and then for the job I applied for a visa. Nikapata visa nikakuja Australia as a communication student, a master of communication student. Wacha tu hata nisi delve into life ya kuingia na kuishi Australia. 'Cause sio rahisi. So anyway, I came here as a communication student, and then I studied that for a few months, I guess, and then I jumped into another course that I graduated with the other day. So that's basically it. As I've said, I live in Melbourne, Australia. I work as a carer. And now, thanks to you, a YouTuber. So let's talk about how I came to have this YouTube that we now have, me and you, you who are watching me. We've called it Thee Chams Pod. Kwa nini? Last year, I randomly joined TikTok. Sasa huko TikTok, nilikuwa tu mi nimejiachilia tu mi, I did one video. Aki, ilikuwa very random video, ikago viral. Na wasa wakaipenda. Alafu with time I kept doing videos. Alafu kwa video zangu most naongeanga Kikale kwa sababu it's not my fault. Na kuongea English Kikale na sneak out. So I started calling people Chamanik, like my people are my Chamanik. So Chamanik loosely translates to my dear, and then wakai shorten, and then wakaniita Chams, and then we came up with Thee Chams Global, iko pale IG, and now this one, Thee Chams Pod, which is now the podcast. And I hope you will like it. Hii podcast yetu, mimi na wewe, again, to remind you, it's just for kujiachilia. There's nothing serious. We come here, talk with my friends, with your friends, with you, with me, random topics, random everything. Ni venye nimesema tu ni kujiachilia. Yani relax, sit down, tuanzishe hii gari pamoja. Wewe kuja na mafuta, mimi nitabeba kia gari, wewe utaweka oil, wewe mwingine utachange tire. Kazi ni mingi. Let's get our train rolling. So how do we get it rolling? Jana randomly nikaeka maswali pale IG, nikasema mniulize maswali, na ilikuwa very anonymous, trust me, siwajui hizo maswali mliniuliza hizo deep deep. If I could know you, but I promise to keep it anonymous. So before we go into those questions, wacha nijibu tu general questions zenye ziko tu, zenye I ask my friends, if I was to start a YouTube channel, what should I tell people? And they give me these stupid questions, but I'll just read them because they are my friends. Sitaki waseme, oh, nimeanza kuwa fake friend. Question number 1, full name nishawaambia. Siblings. Oh, so I have 3 siblings, 2 brothers, 1 sister. That sister, Aki, she's my heart. Anaitwa Belinda. My other siblings, they are just my brothers. No hate. I love them too a lot. Aki watawochi wanipige mawe. So they also asked me how I came up with the YouTube name. Hiyo tushasema. Then they asked me my favorite TV show. Hey, that is very obvious. Anywhere where Viola Davis is, ama Viola Davis, ama kitu unataka kumuita. So yenye alijulikana nayo sana, of course, ni How to Get Away with Murder. Si ati nataka kufanya anything. Sitaki to get away with anything. I just enjoy the show. And honestly, kama wewe umeiwatch unajua hiyo show ni tamu sana. So that's my favorite TV show. I've watched it 6 times, but bado tu na feel I should watch it again. Aya, so let's go. Question number 1. Sasa kwa hiyo ya IG, penye nilifika huko mkanikimbiza kimbiza. But hizo zenye mlinikimbiza now sita go into it today. Leo ni just starting smooth, you know? So what do you miss more about being young? Of course, I would say my favorite memory actually of being young ni My dad would take us to school because my mom would go to work and then my dad would drop us to school in the morning na baiskeli, and then he would come pick us up in the afternoon. So when he's picking us up, bado ni mapema, mother hajatoka job, so he'd set up games for us. So that's my favorite childhood memory enye na miss tu, like kwenda home tukicheza bano, kucheza sijui nini, hizo vitu zote. Our dad would just set up and then he would watch us play. Na hata kuset goal, ati tuko tu wawili, goal to goal. That was so interesting. That's what I miss a lot about being a baby. Do you like coffee or tea? Surely nyinyi watu. Ah, at my age napenda maji. Wachani nikunywe maji. Ah, have you ever been featured in the news? Ah, acha niwaambie. Nikiwa attachment, after during my campus nilifanya attachment NTV ile ya Kenya, but we used to have a friends who used to work with the Standard ya KTN. So these guys were my friends. Alafu they were supposed to go to the street. Ni mnajua venye wase huenda kwa street wakitafuta news. So my friend Sila was supposed to go to the street aulize watu kusema words, na sisi ni Wakale ngunago wanei, uniambie niseme word kama entrepreneurial, hata sijawahi jua hata hadi leo. So he would record that, alafu unajipata huko kwa TV juu umeshema. So yes, I've been featured on the news. I hope you have too. Ha, si ati ni news yenye mi niliandika, as much as ati I've studied media na I haven't done that yet. Ah, what inspired you to start a YouTube channel? Fitina mingi, mudomo. Nilisema siwezi kufa na hii maneno kwa mwili. I have to get it out. Lakini pia pressure. Huko IG kila mtu anakuambia si tuweke, TikTok anakuambia tuweke hii story kwa YouTube. Nikaona, ah, why not? So this one we are just starting simple. Kuendelea hapa ni mastori back to back. Another state yenye unaweza taka kuhamia. So I currently live in Melbourne. Nimeishi Sydney. Hey, sijui kama naweza tamani kurudi Sydney. Niliishi Sydney a few months when I was new in Australia. Lakini Sydney wewe. Napenda Sydney tu sherehe, aki sherehe Sydney imejaa nasa. So napenda Sydney but kuishi labda place labda Tasmania, 'cause inakaa ni kama iko kwa island. So unaenda huko na ship, sail cruise. So naweza tamani labda kuishi Tasmania na ni kadogo na haina watu wengi, si kama Melbourne. Hey? Lakini napenda Melbourne. Damn. Dream destination in country. Controversially, the USA. I tell my friends I want to go to the US. Na wananiambia, ho, uende waku. Hiyo ndo nataka, kama hiyo ndio iko. I love US kwa sababu venye nimeiwatch kwa TV how people are actually having fun. Sijui Los Angeles, sijui Hollywood. Ah, hata mi nataka hiyo, please. Hey, yeah, if you could listen to one song for the rest of your life, which one would it be? So guys, sijawaambia pia nyinyi mnanitanga Senge, Senge wa Melbourne, na nikapenda hiyo jina na nikateka. So saizi song yenye ina trend sana ni Asaiwe Senge, hiyo nataka hiyo ya Kalenjin Finest. I would listen to that for the rest of my life now if my life was to end tomorrow. How do you handle negative comments? He, sijafika hapo bado mnanipenda. Aki tusifike kwa negative comments please. Ah, nawapenda. How did you meet your significant other? Put a pin on that question. Tutarudi hapo. Have you ever met someone famous? I've met a couple of famous people because I've been lucky enough to work now promoters in Australia. So famous in terms of because of fame, talk of famous Kenya, people who are known in Kenya like Khaligraph Jones, OG must be respected, y'all. Kina DJ Kalonji Chuk Chuk, kina DJ John Mfalme, Chris Darling. I've met those people, Nadia Mukami, DJ Tofaz, who else? My cameraman knows all these people because he's worked with them too. So I've met those ones, but outside Kenya sasa. Si tume respect OG, si tumemaliza. Sasa tupande ndege tuvuke border. Hey, sijawaambia nilienda kwa concert ya Pink. Sasa nilimeet akanihug akasema, ah, sai second wa Melbourne. Ah, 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 ah. Hakusema hivyo lakini at least nilimuona na aliniona na tulibreathe the same oxygen. So I've met Pink. Gen Z hamtajua Pink aki. Hamtajua Pink. But nikikutana na Tipsy G nitawaambia, na Lil Maina nitawaambia. So I've met Pink. Sijui nishaenda concert ya nani mwingine mwenye anajulikana. Wako wengi by the way, like kama last year nilienda huko anasa ingine yenye iko hii Australia ni anasa inaitwa Promised Land. Hey, Make sure umeingia Promised Land kabla uzeeke. So like I met Davido, nikaona Tems. Na naongelea tu tumebreathe oxygen yetu amenitoroch. Toast, ule alimba Toast anaitwa Kofi ule wa Jamaica. Nani mwingine? Aya, na ule dem alimba, nimemsahau jina, but Lauryn Hill. I've met Lauryn Hill. She was a headliner on the last day at Promised Land. By the way, aki endeni endeni kanisa kwanza, lakini make sure you enjoy life. Oh, mi nisha enjoy. Niliwaambia miaka yangu kweli? Ah, it's a secret. Aya, what course did you study? Sasa kweli nianze kufikiria maneno ya course. So I graduated in February. First of all, I'm a graduate. Wapi kofia yangu ya graduation nivae kwa video? Because I graduated with a master's in bachelor of I graduated with what, MBA na sio bachelor, ni Master of Professional Accounting na Master of Business Management, yeah. Hizo. Which state are you based in? Hiyo ni Melbourne. What do you like for presents? Hey! Yani channel ni mpya lakini mmesema tununue zawadi. Kinyinyi. Mungu bariki wengine. I like flowers, plants, real plants. So I'm a plant mom. Sijafika hapa kwa baby mom, lakini acha tuanze na plant mom. This one was a present last year. Sijui kuna job nilifutwa, si kufutwa, niliquit. So time nilikuwa na quit hiyo job wakaniamisi, yani wakaniambia, so I said, "Chege, it's been nice having you around in this company." Wakaninunulia hii flower that I really love. So that's what I love that for presents. I love money. I love jewelry. Nimesema jewelry. Earrings, my friend. Na anything else, napenda saizi winter inaingia kweli, mkinunulia jacket itakuwa mbaya. Baridi na karibu inatupiga agbutsa agwalwango tuguna tolalangit senge hata blanketi siwezi mind. So I love things that I will remember. In short, card, okay, card I will remember, but ukinunulia kweli chocolate, so man we sintakula ishe, tuache chocolate. He, kulikuwa na swali ingine hapo ya sasa, wacha sasa turudi kwa hizo za IG huko penye mulinichemusha, mkanichemusha, mkanichemusha, mkaniambia, lakini hizo mulinichemusha nishasema sitasoma hizo. They are too deep for welcome to my YouTube channel. It's still my first video. Who's your best friend? Yeah. Wako wengi. Cameraman wangu ananiangalia anasema anadhani nita mention. My best friend is my housemate because we live together. So we are spend all the time together. That's my best friend. My mom is also my best friend because chamune yu fitina yote nampeanga, ananipea yake. We are very close with my mom, so she's my best friend. And honestly, as you grow up, ukifika miaka yangu utajua everyone, kila mtu ako na level ya kukuwa best friend. So I have a couple of people who are close to me. Si wengi though, ni wachache, but I rate them as close. But best best ni tuseme huyo mtu mmoja. What do you love about yourself? That mi ni muoga. I love that about myself kwa sababu mi ni muoga. Singekuwa muoga, ningekuwa nimepigana na watu, ningekuwa nimepigana na wasichana huku nje. But because mi aki I fear confrontation. I love that about myself juu nitajihurumia tu nitoke hapo. That's what I like about myself. I also like the fact that napenda tu kuongea. Napenda kuongea, lakini wacha nisiongee sana. He, alafu mtu akaniuliza surely mbona mtu aniambia ati tupostie mpoa leo? Guys, sijakataa kupost mpoa. Sina aki. Soja ba Mungu sina. Lakini nikipata nitapost. Sasa nipost nani? Unajua naweza post mtu alafu ni wa mtu. Wangu wangu. Sina aki, sina hata wa mtu. Sina mtu, mniache. Are you married? Ah. Sasa hii swali ya are you married na ati tell us how you met your soulmate. Yote inaruhusi not, there is no one to be posted. Ha, do you have siblings in Australia? Yes, I have siblings. One of my brothers ako hapa na pia our baby sister is here. So I have two siblings in Australia. Huyo mwingine ni mkubwa ametushikilia huko Kenya. Lakini watu mko Kenya mmenimiss kweli. Mnanipenda huko TikTok, chams chams. Hamjani miss? Kama mmenimiss mnilipie ndege akini niwaone. All of you that I love you. Haya, what's your career? Currently, I work as a disability support worker.
which I think is a very important job to do. Okay, I hope if you come to Australia, uta realize that most Kenyans, that's the job they do. And I want to appreciate all of them kwa sababu si kazi rahisi. Hey, nimesema kasi. I knew my Kale would catch up. Aki on my YouTube, my first YouTube. Nishasema kasi. Msicomment kasi please, munisamee. So it's that's hiyo ndio kazi yenye wasee wengi hufanya. It's about caring for mostly the old people, alafu pia people who live with disabilities, the people who are able differently. So that's what I do for now. You do general life. You try to make them feel like pia wako part of the society. Hiyo ndio maswali zangu kwa nini, by the way, kwa interview. If you're trying to get into disability sector as a job, maswali zangu tu ni, "Why should we hire you?" Unajua huwezi wajibu. Niliona memes ati, "Why should I hire you?" Mtu anajibu, "Kwani hii kazi mnaweza fanya peke yenu?" No. Why should we hire you is because you want to help these people live in the society like everyone else. Unaona? Hiyo ni one of them. Saa zingine pia unaweza ongeza chumvi ati, "Oh, I'm empathetic." Oh. Tunajua ni uongo, but inaweza kusaidia kupata job. So yeah, I work as a disability support worker, and now as you all are making me now probably a YouTuber. Mniombee aki cameraman anishikilie kama hivyo kazi, usione namulika hivi na kuanga hivyo, but ame enhance kidogo. Haya, where are you from in Kenya? Hmm? Kuna MP mwingine anaitwa Mkarabati, that's my MP. Oscar Sudi, Oscar Sudi ni wetu. Najua mlifikiria mimi ni wa nani? Murkomen si MP, si ndio? Lakini anyway, mimi ni wa Oscar Sudi, my village is Kaptum village. Ha, alafu wacha tumalize na hii, si ndio? Kuna yenye mtu ameniuliza free stroke affordable mental health support in Kenya, in Australia, among Kenyan WhatsApp groups. That's a very heavy thing, kind of. So wacha niseme, kuna, if you're new in Melbourne, for example, kuna so many groups zenye ziko Kenyan based, kama like kuna za kanisa, kuna yenye iko tu na watu wengi, kuna sub groups, so ziko mingi. If you have any issues, kuna page inaitwa KCV, Kenyan Community Victoria, unaweza wapata pale IG. They have representative wa mental health, they can help you. But I hope uko sawa, si ndio? Hey, guys, mi naona tumalize na hiyo juu it's a bit heavy, alafu we will come back with hizo maswali zingine zote zenye umeniuliza, hizo tutajibu next time, si ndio? Before we close, guys, I wanna say please subscribe. Aki mimi ni mtu mgeni jamani YouTube, na ninawategemea. Aki oneni venye nimetense, alafu kweli msisubscribe. Please subscribe, guys, and I can say it was marvelous having you here. Najua mumeenjoy, hata mi nimeenjoy. I can't wait to bring you more videos, more videos, more videos, more videos. Na venye nimesema, hii YouTube channel ni yetu wote. So next mtaona guest, labda hata next itakuwa wewe, next itakuwa huyu photographer wangu. Anasema yeye ni msee wa behind the scenes, but nataka pia come in front of the scenes mumuone, 'cause ako single, ako single. Bye guys, love you. Mwah.